Yaani mimi hilo nalijua. Yaani hapa chuma juu ya chuma. Sababu najua kabisa mume wangu yule hawezi.
Umenielewa?
Yaani yeye uongozi hawezi, maana mimi nakupambania wewe ndio upate.
Nashukuru.
Ombi tu kwako baba. Mkono usiwe mfupi baba.
Kitu ambacho wewe hujakijua mimi nimejipanga. Hili jambo mimi nimeanza nalo muda si leo.
Ndio.
Kile nikienda napigwa, kile nikienda sasa safari hii nimekuja nikasema hapa nyumba ya baba kwanza lazima kuna mambo mawili hapo. Tunaenda kukopa kwa kutumia hati ya nyumba ya baba.
Kwa kweli.
Umenielewa? Kwa hiyo kitu ambacho kipo hapo kuhusiana na hicho, wewe tena waambie katika kikao cha ndani kesho, cha kesho kutwa, kila mmoja atatoka na 10,000 10,000. Wewe kusanya watu walete pale kwenye kikao cha ndani 10 10, kila mtu na hii si rushwa.
Wacha
Hapo tunawapa njambo umorali waweze wahamasike waje.
morali. Watu waje wajege wajege.
Umenielewa bwana?
Umepita baba.
Asante sana. Ndio mimi
Umepita kwa kishindo. Saa 4 asubuhi tu matangazo yanatoka.
wewe, mimi nakuelewa sana wewe.
Ha?
Wewe kiongozi umpi mtu kama ana hasira muda wote majaziba.
Haiwezekani.
Kwa ngoja kwanza nikupe kwanza posho.
Haiwezekani.
Hapo naona unatoka dukani au ndio?
Nimetoka dukani watu nimesahau tena narudi tena.
Basi sawa. Ngoja. Ngoja tu. Angalia kidogo ambaye ina uwezo kidogo ukaongeze sukari.
Mambo haya. Ha?
Wewe kidogo usumbufu, unajua wewe unahangaika sana na kuona.
Wacha. Kweli.
Wewe na kuona unahangaika.
Yaani jamani, sikae nyumbani, nyumba yangu haininogi.
Umeona bwana?
Mzee Makanzo akija sipo.
Kutanogaje? Wewe kwanza unakuwa na mwanaume kama yule kivipi? Mwenzangu. Sasa mimi ngoja bado niende nikaendelee kuchacha tena.
Hapa sasa. Haina shida.
Mimi bado naendelea kupambana.
Hii imeisha.
Asante.
Kwa heri.
Asante bwana, tushapiga.
Haya.